Shalom, Bwana wabariki. Hey, bonjour partout où vous êtes, pour ceux qui écoutent les Français. Good morning everywhere you are for those who only listen English. Na hamjambo popote pale mlipo kwa wale wanaosikia tu Kiswahili. Asante sana wapendwa watazamaji, wasikilizaji, karibuni sana katika neno la Bwana. Nasema Bwana wabariki, Bwana awe pamoja na nyinyi. Nimekuwa nikiahidi katika episodes tofauti kwamba nitaongea kuhusu Christmas, lakini hata hivyo nilikuwa nikikosa muda muafaka, ila leo nimeona nije niongee kuhusu Christmas, kuhusu Noeli kama jinsi nilivyoahidi katika episode mbali mbali. Na mambo ni mengi ambayo tutaongea leo kuhusu Christmas. Nilikuwa ninawaza mimi kwamba nianze mwanzo nikisoma Biblia, but nikagundua nitaponda muda mwingi sana kiasi kwamba nitashindwa hata kumaliza au kufanya moitié de ce que je vais parler. Donc je préférais alors de vous narrer d'abord l'histoire et puis revenir. Najua katika siku hizi tuko na back to the original gospel. Lakini sasa hii imekuwa emergency sababu tunakaribia tariki za Christmas. Kwa hiyo lazima kuwaambia watoto wa Bwana mapema wakae wakijua kabisa kwamba hii Christmas ni sikukuu ya kishetani. Ehe, bora tuwaambie mapema mkae mkifahamu hilo ya kwamba hii ni sikukuu ya kishetani ambayo haina uhusiano wowote ule na sikukuu yoyote ya Kikristo. Kwa hiyo ndio maana nimekuja, na tutakapomaliza hili tutaenda tena back to the original gospel ambapo tuko tunaliona katika siku zote hili, kurudi kwenye injili halisi. Kwa hiyo leo naomba uwe makini sana katika yale ambayo tutaongea, sababu tutaona mambo mengi sana kuhusu Christmas. Yote haya ni katika lengo la kuwadhibitishia kwamba Christmas ni hongo. Christmas sio kweli. It's not true according to the word of God. So Wakristo hatustahili kusherekea hiyo sikukuu. Ni sikukuu ya kipagani, ni sikukuu ya kishetani. Christmas is from the devil and hatupashi. Nous ne devons pas célébrer la fête de Noël. La fête de Noël, c'est pour le diable, c'est pour les démons. Ça n'a rien à faire avec les chrétiens. Et Jésus n'est pas né le 25 décembre. Non. Yesu hakuzaliwa tariki 25 za mwezi wa 12. Hapana. Hapana, hapana. Yesu hakuzaliwa tariki hizo. Ni uongo mtupu wa shetani. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu leo niwape taswira ya yale ambayo tutaona. Nimesema tutaona mambo mengi na nitajaribu kuwa mfupi, lakini hata hivyo nijaribu kuelewesha. Tutaona kwanza historia kuhusu Babeli. Babeli tutaongea sababu hapo ndo kuna chimbuko la mambo yote. Hapo ndo kuna chimbuko la mambo yote. Tutaongea kuhusu Babeli. Baadaye tutaongea kuhusu sikukuu hiyo ya Solstice d'hiver. Hii sikukuu ambayo ilikuwa inasherekewa katika huu wakati wa baridi, sijui nisemaje kwa Kiswahili, lakini kwa Kifaransa inaitwa Solstice d'hiver, ambapo walikuwa wakisherekea huyu mungu jua na ambaye anasherekewa hadi leo. Huyu mungu jua tutaona jinsi gani alivyobadili majina. Alivyobadili majina huyu mungu jua ni mungu yule yule tu, lakini alibadili majina kulingana na miji tofauti na tawala tofauti, akaitwa yule Sol Invictus. Tutaongea pia kuhusu Christmas. Nilitaka pia tuongee kuhusu sikukuu tunazostahili kusherekea Wakristo, lakini nikiona nikiongea hilo nitachukua muda mwingi sana. Tutaongea pia kuhusu kuonyesha kama Yesu Kristo ni mwanakondoo na kondoo zote kondoo waga wazai mwezi wa 12 tariki 25, sababu Ulaya kuna baridi nyingi sana. Kwa hiyo kondoo kwanza hazizai tariki hizo, na zaidi ya hapo kwamba walinda kondoo hawawezi wakakae porini usiku wa tariki 25 mwezi wa 12 wakilinda kondoo, sababu kuna baridi sana. Na huku Yesu alipozaliwa walinda kondoo walikuwa usiku wakilinda kondoo zao. Ina maana haikuwa mwezi wa 12.
Baadaye nawapa kwanza picha, tutaona pia jinsi gani kalenda ilivyobadilika kutoka kwa kalenda ya Julius na kuingia kwenye kalenda ya Padiri Gregoria na kuingia mpaka kwenye kalenda ya Rumi. Tutaona kalenda ile ambayo haina mwaka zero, sababu hii itatusaidia kujua Herode alifariki wakati gani. Herode mkubwa, sababu pia baada ya Herode mkubwa kutawala, mtoto wa Herode naye akatawala. Lakini Yesu alizaliwa wakati wa utawala wa mfalme Herode mkubwa. Sasa hilo litatusaidia sababu tutaona mwaka ambao Herode alifariki na tutaona jinsi gani walivyobadili kalenda, sababu hili la kalenda litatuongoza, litatusaidia hata kujua mwezi tutakapopiga mahesabu hapa. Sababu tutajua mwezi aje hapa. Bado nawapa taswira, sijaanza kuongea. Tutajua mwezi sababu tutaenda katika kitabu cha Luka. Tutakapoingia katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 5, tukisoma jinsi gani malaika alivyomjia mzee Zakaria baba yake ya Yohana Mbatizaji alipokuwa akifanya kazi katika hekalu. Tutaona pale sababu wale makuhani wakuu walikuwa wamegawanywa katika makundi 24 tofauti. Hiyo imeongewa katika kitabu cha Chronic 24 sura ya 7 hadi 19, makundi 24 tofauti. Sasa baba yake ya Yohana Mbatizaji ni mzee Zakaria alikuwa katika kundi la 8, na lile kundi la 8 lilikuwa linaitiwa kundi la Abia au Abija. Sasa nataka niseme haje hapa. Tukishajua kama baba yake ya Yohana Mbatizaji alikuwa akifanya kazi katika kazi ya ukuhani na katika kundi la 8, na kila kundi lilikuwa likifanya wiki moja hekaluni wakifanya kazi. Yaani lili na wewe unamalizika, kundi lingine linaingia, hivyo na hivyo mpaka zote kundi 28. Na tunajua ya kwamba Talmud, Biblia ya Wayahudi, inatuambia kwamba Titus aliingia pale Israeli akabomoa hekalu, ilikuwa tariki 5 mwezi wa 8 mwaka wa 70. Sasa hiyo Talmud inasema kwamba wakati Titus anabomoa hekalu pale Uyahudini, ndo ilikuwa kikundi cha kwanza cha wakuhani wanaingia kazini katika hekalu. Aha. Kwa hiyo kupitia hizi tariki ambazo Titus alibomoa hekalu, tutaanza kuhesabu wiki ya kwanza hapo ya kikundi cha kwanza. Wiki ya kwanza ya kikundi cha kwanza cha wakuhani, sababu kila kikundi cha wakuhani kilikuwa kinafanya wiki moja katika hekalu, kikundi kingine kinaingia mpaka tufike kwenye kikundi cha 8 ambacho ni kikundi cha Abia au Abija. Hapo tuko katika chronique de chronique, premier chronique, chronique ya kwanza. Hey, chronique inasaulika kwa Kiswahili. Chronique de chronique ndo nini? Mambo ya Walawi eh? Nafikiri hivyo. Mambo ya nyakati, mambo ya Walawi. Changanikiwa. Kwa Kifaransa ni chronique. Chronique de chronique. Premier chronique de chronique. Yaani chronique de chronique wa kwanza sura ya 24 mstari wa 7 hadi 19. Ndio utaona hayo. Hivyo vikundi vya wa makuhani walipokuwa wakiingia pale vilikuwa vikundi 24, na baba yake yaani mzee Zakaria baba yake ya Yohana alikuwa kwenye kikundi cha 8. Kwa hiyo kupitia hapo tutakwenda tukihesabu, hii itatuonyesha kabisa na ni wataarifu tu, tutakwenda kuanguka kati ya mwezi wa 4 au mwezi wa 3, ndo ambao tutakwenda kuanguka kwamba Yesu alizaliwa huko. Ila hii bado ni mwanzo, sijaanza kuongea. Tutaanzia hapo sababu tukisajua tariki ambazo Titus aliingia akabomoa hekalu pale Yerusalemu, na tunajua kwamba Titus alipoingia bado kilikuwa ni kikundi cha kwanza cha makuhani kilikuwa kikifanya kazi hekaluni, na baba yake ya huyu Yohana Mbatizaji alikuwa kwenye kikundi cha 8. Na baada ya yeye malaika kumtukia katika kile akifanya kazi hekaluni katika kikundi cha 8, aliporudi kwake mke wake Elizabeth akachukua ujauzito, na baada ya miezi 6 mtoto atingizike tumboni, Maria akaja akamwambia, na mimi malaika amenitokea. Kwa hiyo kuna tofauti wa miezi 6 kati ya Yesu na Yohana Mbatiza, au miezi 5, 6 au 5, sababu Elizabeth alikaa baada ya kupata ujauzito, alikaa nyumbani katika miezi 5 akijifungia. Kwa hiyo Elizabeth alipotoka ndani ya nyumba akakutana na Maria. Kwa hiyo tunaweza tukasema miezi 5 na nusu au miezi 6 hivi ya kuenea. Kwa hiyo hapo patatusaidia kujua kabisa kama Yesu alizaliwa mwezi gani. Na nimeshawaambia kwamba tutakwenda kuanguka kwenye mwezi wa 4 tukipiga hizo hesabu. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo tutakavyoviona, sababu hii kalendari tunayotumikisha leo ni kalenda ambayo imebadilishwa. Ni kazi yake shetani tena kubadili kalenda, kubadili majira na wakati. Kwa hiyo amebadili kabisa kalenda hii ambayo tunatumia leo, sio yenyewe, ni kalenda iliyobadilishwa. Kwa hiyo hayo kifupi, hayo ndio tutakayoyaona katika somo letu leo. Leo nataka tu niwadhibitishie kwamba Christmas au Noeli sio sikukuu ya Kikristo, ni sikukuu ya kipagani 100%. Kipagani 100%. Na Mkristo hastahili kabisa kuisherekea hiyo kitu. Na Yesu hakuzaliwa tariki 25. No. Forget about. Sasa nataka nianze hapa. Au uwe tayari, nimesema nitaanza kwanza na historia. Alafu nitawaonyesha jinsi gani huyu Mungu alivyobadilika mpaka akaitwa Mitra katika milki nyingine ya Wapersi. Kwa hiyo naanza. Are you ready? Tuanze. Okay. Tuanze basi. Tunajua sote kwamba Mungu alinyesha mvua. Mvua ya gharika. Mungu alinyesha mvua ya gharika ikaangamiza watu mamia na maelfu. Waliopona ni mzee mwenyewe mwenyewe Nuhu na watoto wake na wake wa watoto wake. Walikuwa around watu 8 hivi. Yes. Yaani Nuhu na mke wake na watoto wake watano. Watoto wake watano ni Sem, Ham na Yafet. Na kila watoto wake watatu, I'm sorry. Watoto wake watatu. Sem, Ham, Yafet na kila mtu na mke wake. Yaani Sem, Ham, Yafet, kila mtu na mke wake, 6 hiyo. 7 mzee Nuhu. 8 mke wa mzee Nuhu. Simeelewa hapo? Hapo si mnapajua? Panaomba mpaka nisome hapo jamani? Hapana. Hapo mnapajua. Mnajua Sem, Ham na Yafeti ndiyo watoto wa mzee Nuhu aliyopona nao katika ile gharika, na kila mtu aliingia mle ndani na mke wake. Tunaenda. Tuachane na Sem, tuachane na Yafet, twende kwa Ham. Kumbuka, listen very carefully. Kumbuka wakati nilipokuwa, kuna dada moja aliniuliza swali hapa, na ilikuwa swali nzuri sana na nilipenda sana ile swali. Eti ile mbegu ya shetani ilipitaje katika ile gharika? Nikamjibu yule dada hivi, ile mbegu ya shetani ilipita katika moja ya wale wake wa wana wa Nuhu. Na nikamwambia kabisa ile mbegu ya shetani ilipita katika mke wa Hamu. Sasa huyo dada nafikiri hakuelewa vizuri. Hapa ni zamani, bado niko Tanzania, nafikiri nilijibu kitu kama hicho. Ile mbegu ya shetani ilipita katika mke wa Hamu. Sasa leo nitaonyesha hapo, sababu ile ambalo linaongea lina uhusiano na hiyo mbegu iliyopita katika wake wa mmoja wa wana wa Nuhu. Ndio maana niliwaambia hivi, inasadikika kabisa 100% kwamba mmoja wa wake wa mtu watoto wa Nuhu, yani mke wa Hamu, alikuwa akitoka nje. Ina maana aliingia katika gharika, yawezekana aliingia katika gharika, yawezekana akiwa ujauzito, akiwa na ujauzito, sio ujauzito wa Hamu, bali ujauzito aliyoubeba kule walipokuwa bado wangali katika nchi. Yawezekana, yawezekana ni hivyo, sababu Ham, Jafet na Sem ni watoto wa Nuhu, na Nuhu, mnajua Nuhu ni mtoto wa nani? Nuhu ni mtoto wa Lameki, ambaye Lameki ni mtoto wa Matusalemu, na Matusalemu ni mjukuu wa Seti. Unaona huko? Unaelewa vizuri hapa? Na Seti ni mtoto wa nani? Wa Adamu wa kweli. Mnajua Seti ndio alichukua nafasi ya Abeli. Okay. Ina maana nataka niseme kwamba Nuhu asingezaa mbegu ya shetani. Nuhu alikuwa kabisa amezaa Ham, Semu, Hamu, Yafet ambao zilikuwa mbegu za Mungu. Sasa yawezekana huyu mke wa Hamu alikuwa akifanya uzinzi pale walipokuwa. Mvua imekuja kunyesha nyesha, tayari ameshachukua ujauzito. Wenda alichukua ujauzito siku hiyo hiyo na bagarika ikaanza na akaingia ndani. Kumbe ana ujauzito wa mwanaume mwingine aliyembebesha ujauzito kule kule kabla mvua haijaanza kunyesha. Aya, naendelea na historia. Ona gisi dakika zinaanza kwenda haraka. Sijaanza saa hii, lakini tayari wananiambia nimeshaongea dakika 15. Kifupi, huyu Ham akazaa na mke wake, akazaa watoto wengi sana. Miongoni mwa watoto wengi yuko ndani Kanaan, yuko Misraham, yuko Put, yuko na wengine, ila tuende kwa Kush. Akazaa mtoto Ham, akazaa mtoto aliyeitwa Kush. Twende hapo, mnifuate vizuri. Huyu Kushi mtoto wa Hamu, Kushi mtoto wa Hamu akaenda akaoa mwanamke, sababu hapa ndipo ambapo pameanza maneno. Kush alienda akaoa mwanamke aliyeitwa Semiramis. Na nifuate vizuri. Kush akaenda akaoa mtoto ambaye anaitwa Semiramis. Sasa Kush ambaye ni mtoto wa Ham, Hamu ambaye ni mtoto wa Nuhu, Kush akazaa mtoto, akazaa watoto wengi. Miongoni mwa watoto wake akazaa mtoto aliyeitwa Nimrod. Hapa nimeanza historia ya mwanzo. Mimi natakaga kuanza kitu mwanzo. Hey. Kush akazaa mtoto yeye na Semiramis, akazaa mtoto aliyeitwa Nimrod. Huyu Semiramis alikuwa mungu wa kike katika hiyo nchi yao ya Babiloni. Hapa tunaongea ni baada ya gharika. Tunaongea kuhusu Christmas, ni sikukuu ya kishetani. Ifuate vizuri eh? Nasema Semiramis alikuwa ni muungu katika hiyo nchi ya Babylon. Sasa huyu Kush mwana wa Hamu akaenda akaoa huyo Semiramis, na huyu Semiramis alikuwa ni muungu katika nchi ya Babeli. Kumbuka katika siku hizo nchi ya Babeli wana mungu anayeitwa Baal, Baal. Huyu Baal ndiye mungu na huyu Semiramis ndiye mungu wa kike. Naendelea. Semiramis na Kush wakazaa mtoto anaitwa Nimrod. Sasa huyu Nimrod mtoto wa Mungu, na yeye akaanza kuitwa Mungu, akatawala, akawa mtu shupavu, muwindaji mkubwa, mtu mwenye nguvu, mtu mzito, mfalme. Yeye tofauti ya kuwa tu Mungu akawa mfalme. Naomba niende haraka haraka na historia hapa. Sasa hawa watu walikuwa na huyu Baal. Huyu Baal maana yake Mungu jua, Mungu jua. Walikuwa wakisherekea Mungu jua katika kila mwezi wa 12. Nifate vizuri hapa. Hapa tuko Babiloni zamani za. Walikuwa wakisherekea Mungu jua kila tariki 12, tariki 25 za mwezi wa 12. Kwa nini walikuwa wakisherekea Mungu jua, huyu Mungu wabo Baal? Walikuwa wanamsherekea kwa sababu tariki 20, 21, 22, 23, 24 za mwezi wa 12 jua lilikuwa halionekani katika siku hizo.
Jua lilikuwa kama vile limefifia, kulifika kabisa hatua jua halionekani, yaani nchini hakuna jua. Na siku hizo wakawa tu wanawasha nini? Moto. Sasa inapofika tariki 24 wanawasha moto, wanapamba vitu kwa moto. Tutaongea kuhusu Christmas tree na kwa nini wanapamba ile Christmas tree kwa ule moto. Sasa inapofika tariki 24 sikuko giza, jua halionekani, baridi ni nyingi, wanapamba moto katika nchi mzima. Inapofika tariki 25 jua tena linapiga. Kwa Kifaransa hiyo movement ya jua kufifia na kuja kuonekana tena tariki 25 za huo mwezi wa 12 inaitwa solstice d'hiver. Kuna solstice mbili kwa Kifaransa. Kuna solstice d'été. Solstice d'été ndo pale siku ni kubwa kuliko usiku, na solstice d'hiver ndio pale usiku ni mkubwa kuliko mchana. Sasa hii solstice d'hiver ndio pale wakati ambapo usiku ni mkubwa sana kuliko mchana. Kwa hiyo ilikuwa inafika tu katika tariki 20, 21, 22, 23, 24 jua halionekani kabisa, limepotea. Na wakati huo jua tena linakuja kuonekana tariki 25. Sasa tariki 25 jua linapoonekana, wao wanasherekea, wanasema Mungu jua amefufuka tena, wanasema ni ushindi wa Mungu jua, wanasema mimea yetu sasa itapata madhao, wanasema Mungu jua ameshinda. Kwa hiyo wanasherekea, wanasherekea nani? Wanasherekea ushindi wa Mungu jua. Twende pole pole, nitawaonyesha mengi leo. Nyinyi weni makini tu. Wanasherekea ushindi wa Mungu jua hizo hizo tariki. Nafikiri katika episode ambayo ilipita niliwaonyesha kwa nini jua lilikuwa likififia. Wanasayansi wote, wasomi wote ambao wamepita hata katika shule tu hizi za sekondari wanajua kwamba dunia ina two movement. Dunia inazunguka. Sasa hapa nitaelezaje kwa Kiswahili jamani? Unajua Kiswahili changu mbovu. Kwa Kifaransa tunasema la terre tourne autour d'elle-même et la terre tourne autour du soleil. Kwamba dunia inazunguka, inajizunguka yenyewe. Sijui kama Kiswahili kiko vizuri hicho. Na pili, dunia inazunguka mbele ya jua. Yaani dunia inazunguka yenyewe mbele ya jua. Ya Kiswahili changu kibovu kweli. Sasa wakati dunia inazunguka yenyewe mbele ya jua, dunia haiko straight this way, no. Dunia inapinda hivi. Okay? Dunia iko incline kidogo. So inapozunguka hivi na kufika tena hapo ilipoanzia inafanya siku 365 mwaka. Yaani kuzunguka kwa dunia hivi mpaka kufika pale ilipoanzia ndio tunaitaga mwaka. Kwa hiyo kunafika hatua huku mwisho, yaani mwezi wa 12, si ndio hivi tena tunataka anza? Huko kwao Ulaya, sio huku kwetu Afrika. Huku kwetu sisi tuko na majira mazuri sana. Majira yetu huku na misimu haibadiliki badiliki ovyo ovyo kama ya kwao. Huko kwao Ulaya huko inafika hatua, ikifika mwezi wa 12 baridi inakuwa kubwa, inakuwa kali. Maana yake nini? Maana yake jua tena halipigi ulimwengu, sababu ulimwengu huko mapinda, umejipinda kidogo. Sasa just imagine kitu ambacho kimejipinda alafu tena kinazunguka, na jua halisingiziki, jua halitembei, liko tu pale pale. Sasa ndo maana walimuua Galilei Wakatolika. Galilei alipoleta hizi kweli, alipowaambia hapana, jua halitembei, ni dunia ndio inatembea. Walitaka kumuua. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kupingana na mawazo ya Mungu au jua. Kwa hiyo linapozunguka hivyo, kunafika hatua siku inakuwa ndogo, usiku unakuwa mkubwa, baridi inakuwa kali. Inakuja tena kuonekana jua tariki 25. Wao pale Babeli wanasherekea solstice d'hiver, ushindi wa Mungu jua. Mungu jua amefanya nini? Ameshinda. Kwa hiyo wanapiga vingelema, na anayesherekewa hapo sasa ni Semiramis ambaye ni mke wa nani? Ambaye ni mke wa Kush.
Sasa huyu Semiramis akaweka huyu mtoto wake huyu Nimrodi kuwa mtawala. Sasa Nimrodi alipokuwa mtawala wa Babiloni, yeye kama yeye akatawala kabisa vizuri Babiloni. Nifate vizuri hapa. Alipotawala vizuri Babiloni, huyu Nimrod kulingana na historia, I say kulingana na historia, akatamani kuishi kukaa na mama yake kama mme na mke. Nimrodi huyo. Ikafika hatua Nimrodi akaua baba yake Kush. Mnanifuata? Ikafika hatua Nimrod akaua baba yake Kush. Baba yake alipofariki, Nimrod akabaki na mama yake mzazi kama mke wake. Yaani haya mambo yote ameyaanzisha nani? Nimrod na mama yake. Kwa hiyo wakaweka sasa huo utawala ukae vizuri, na hayo maabudu ya Mungu jua yaanze vizuri. Mungu jua akaanza kuabudiwa kabisa kabisa kihalali. Nifuate vizuri. Nimrod na mama yake wakadumu kama mme na mke, wakazaa mtoto. Nimrod na mama yake ambaye aliitwa Tamaz. Sasa huyu mtoto Tamaz naye akazaliwa tariki 25 za mwezi wa 12. Sasa huyu Tamaz amefariki tayari na Nimrod ameshauawa, sababu ndugu zake na baba yake ya Nimrod walimuua Nimrod kwa kisha aliua ndugu yao. Kwa hiyo walipomuua Nimrod, Semiramis alibaki ni mjamzito. Baada ya Nimrodi kufariki, Semiramis akabaki ni mjamzito. Semiramis akaambia watu hivi wa Babiloni ya kwamba mfalme Nimrod ameingia, amejiweka katika tumbo langu, ndo huu ujauzito nilionao. Kwa hiyo Semiramis akazaa mtoto kwa ujauzito alioachiwa na Nimrod. Huyu mtoto wakamwita jina lake Tamaz. Huyu mtoto naye akazaliwa tariki 25 mwezi wa 12. Kwa hiyo huyu mtoto Tamaz naye akaja akawa mfalme. Mnanifuata vizuri? Sababu ilionekana kwamba yeye huyu ndo amefanya incarnation, sijui mnahitaji kwa Kiswahili, yaani mtu wa kale kuishi katika mtu wa kisasa. Kwa hiyo huyu haya yote ni mambo ya uongo tu, mambo ya incarnation ni mambo ya uongo. Ila nitawaeleza vizuri hapo ili kwamba muelewe. Na yale yote mambo mengi sana ambayo kanisa Katoliki wameingiza. Kwa hiyo huyu Tamaz naye akatawala akawa mfalme. Tamaze alipotawala, alipokuwa mfalme, wanaendelea kusherekea Mungu jua katika nchi ya Babiloni. Tamaze naye akawa muwindaji kama Nimrod. Tamaze naye alipokuwa muwindaji kama Nimrod, akaenda porini kuwinda. Kulingana na historia, alipokuwa huko porini kuwinda Tamaze akapotea. Alipopotea Tamaz, watu wakaenda kumtafuta Tamaz pamoja na mama yake Semiramis. Walipofika porini kumtafuta Tamaz hawakumuona. Baada ya siku kadha, mtu fulani akakuta mwili ambao umeoza chini ya mti. Mama yake ya Tamaze, Semiramis, pamoja na makuhani wake wakaenda porini kuangalia huo mwili. Wale makuhani wa Semiramis wakasema, huu ni mwili wa Tamaze mtoto wako ambaye amefariki. Wakachukua yale mifupa mifupa wakarudi nyumbani. Mama yake Semiramis akasema, hivi mtoto wangu amerudi kwenye mwezi ambako, kwenye jua ambako alitoka. Baadaye ya siku kadha, mtu fulani alipopita pale akakuta pale kunaota mti pale ambapo palikuwa pameodhea mifupa ya Tamaz, akakuta panaota nini? Mti. Ndo huo mti unaitwa kwa Kifaransa sapin. Kwa Kiingereza nafikiri ni kama ni fir, kitu kama hicho. FIR, nafikiri ndio inaitiwa. Huo mti Ule mtu akaenda mpaka nyumbani akaambia mfalme Semiramis kwamba pale ambapo tuliokota mifupa ya mtoto wako nimekuta pameota mti. Semiramis tena akarudi mpaka pale akakuta kweli ule mti umeota pale, bado ni mdogo. Akasema huu mti unamaanisha kuzaliwa upya. Huu mti si mti wa kawaida, huu mti ni mtoto wangu ambaye amerudi tena. Kwa hiyo huu mti huu ni mtoto wangu mimi Tamaz ambaye amerudi. Huyu mti ni Tamaz ambaye amerudi. Kwa hiyo pale pale watu wakaanza wakapamba ule mti, wakaanza kuusherekea na kuanza kuweka tariki 25 ambazo alizaliwa huyu Tamaz mfalme wa Babiloni baada ya kufariki kwa baba yake Nimrod. Mnaelewa hii historia vizuri? Na huo mti ndo huu mti huu sapin, kwa nini kwa Kifaransa sapin, S-A-P-I-N, sapin. Kwa Kiingereza nafikiri ni F-I-R, Christmas tree. Hapo ndo chanzo. Hey, historia yenyewe imekula madakika hivi. Hapo ndo chanzo cha tariki 25 Disemba. Kwa hiyo unapoweka mti wa Christmas ndani ya nyumba yako, unasherekea Mungu jua, unasherekea Mungu Tamaz, unasherekea Sol Invictus, unasherekea Sol Invictus kwa wakati huu wa solstice d'hiver, Mungu jua. Nitajaribu kuwa haraka sababu nikikawa sana nafasi moja nitashindwa kuongea nafasi zingine. Hivi mmenielewa vizuri jamani? Sasa huyu huyu Mungu jua aliyeitwa Mungu jua katika nyakati za Babiloni, za mfalme Nimrod, za mfalme Tamaz na kuendelea mpaka nyakati zote alizotawala yule mama yao Semiramis. Huyo Mungu alipoingia katika wakati wa Greeki, wakati wa Persi na Wamedi, Wapersi na Wamedi ambao walianza kutawala mwaka wa 539 na 331 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Huyu Mungu akaanza kuitwa Mitra wakati wa Wapersi. Ni Mungu yule yule ambaye ni Mungu jua, sio kingine. Wakawa tu wanamsherekea hizo hizo tariki 25 Disemba kwamba Mungu jua amezaliwa. Sasa haya ninayokuambia ili uwe na uhakika, nenda uka Google. Just go to Google. Mitra inaandikiwa M-I-T-H-R-A. M-I-T-H-R-A. Mitra. Kwa hiyo andika pale who is God Mitra, watakuonyesha hapo Google. Huyu Mitra ndo yule yule Mungu jua aliyesherekewa wakati wa solstice d'hiver, Sol Invictus. Ni yule yule Mungu aliyesherekewa kule Bahal, kule wakati wa Babiloni. Ndo yule yule mmoja tu, ila alibadili jina. Ndo huyu huyu Mungu mmoja ambaye pia aliitwa yule. Sema amen. Ndo yule yule mmoja ambaye aliitwa Dieu yule. Sema amen, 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 amen. Huyu yule pia anasherekewa katika tariki hizo hizo, mwezi huo huo, na ni Mungu jua. Yaani huko ndiko zilikotoka tariki 25. Tariki 25 ni tariki za kuzaliwa za Mungu Tamaz ambaye ni mtoto wa Nimrod, ambaye Nimrod pia alikuwa kama Mungu mwingine, ila haswa mke wake tena mama yake Semiramis ndiye aliyekuwa pia mfalme na Mungu katika Babiloni. Yaani hapa najaribu kukusanya mambo na hata leo kuna nchi ambazo zinasherekea huyu Mitra. Sema amen. Kwa hiyo huko ndiko mwanzo kabisa, hapo ndo kifupi ya historia ya tariki 25 na historia ya mti Christmas tree. Ndo maana ule mti unapambwa, Ule mti haupambwi kwa mema. Hivi mti una uhusiano gani na kuzaliwa kwa Yesu? Hakuna uhusiano wowote. Ule mti hauna uhusiano wowote na kuzaliwa kwa Yesu, hakuna kabisa hata nukta ya uhusiano. Lakini ona, kila inapofika zile tariki ule mti unapambwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ule mti ulionekana pale palipookotwa mafuvu ya Tamazi, ambaye Tamazi alizaliwa tariki 25 Disemba, na pia walikutaniwa wanaabudu Mungu wao jua tariki 25 Disemba. Kwa hiyo wakasema kwamba Tamaz si mwingine ni Mungu jua aliyejiinkarne ndani yake. Ndo wakaendelea kusherekea nani? Tamaz. Mnanipata vizuri? Kwa hiyo unapoweka huu mti ndani ya nyumba yako, moja kwa moja unaabudu Mungu Tamaz ambaye ni Mungu jua. Sema amen. Unaposherekea hiyo Christmas, ujue unasherekea Tamaz, unasherekea Mitra, unasherekea Simiris, unasherekea Mungu wa Nimrod, unasherekea Bahal, mungu wa Babiloni. Christmas siyo sikukuu ya Wakristo, hapana. Siyo kuzaliwa kwa Yesu, hapana. Nimeonyesha hivyo, tariki 25 zilianza kusherekewa kabla Yesu hajazaliwa. Kabla Yesu hajazaliwa tayari walikuwa wanasherekea tariki 25. Na kanisa Katoliki yenyewe kuanza papa wa kwanza mpaka papa wa 35 walikuwa hawasherekei kuzaliwa kwa Yesu, walikuwa hawasherekei, sababu hakuna mtume hata mmoja aliyesherekea kuzaliwa kwa Yesu katika mitume wote wa Yesu. Angalia historia yote ya kanisa kuanza Paulo mpaka leo, hakuna mtume hata mmoja aliyesherekea kuzaliwa kwa Yesu isipokuwa papa wa 36. Papa wa 36, nitawaambia na jina lake nimeliandika hapa, ndiye papa ambaye aliyeingiza sasa huko kusherekea kuzaliwa kwa Yesu tariki 25, ambacho si kingine ni yale yale tu maabudu ya Mungu jua. Sema amen. Nafikiri mnanielewa vizuri hapa. Kwa hiyo tariki 25 ni kuzaliwa kwa Mungu jua. Kifupi, tariki 25 ni kuzaliwa kwa Mungu jua. Mnanipata hapo jamani? Hilo nafikiri halina haja ya maelezo. Kwa nini tariki 25? Ni kwa sababu ni tariki ya kuzaliwa kwa Mungu jua. Na hapo ndipo ambapo waliingiza siasa ya kubadili mpaka kalenda. Hey. Sijui kama nianze na kalenda sasa hivi, sababu nikianza na kalenda sasa hivi hapa mambo yatakuwa mazito sana. Wacha kwanza nikaeleze kwanza haya hapa haraka haraka ili kwamba muone hapa. Nimeshaeleza maana ya solstice d'hiver. Hiyo nafikiri mmeshajua. Hiyo sina haja sana ya kueleza. Nimeshaeleza maana ya Sol Invictus ambaye ni yule yule Mungu yule. Yule yule inaandikwa Y U L E. Y U L E. Yule kama Kiswahili tu yule. Ndio huyo huyo Mungu Mitra. Yaani ndio yule yule. Sasa Waislamu wao upande wao walikuwa wanasherekea mwezi na nyota. Ndio yule yule. Sasa inakuwaje kwenye picha? Kwenye picha unaona huyu Mungu, huyu mfalme wa kike, huyu mfalme wa kike Semiramis atakuwa iko na mtoto wake Tamaz. Yaani Semiramis mama wake wa Nimrodi, tena mke wa Nimrodi, yuko na mtoto wake Tamaz kwenye picha. Na hata kwenye sanamu zao zote ni hivyo pale Babiloni. Wanaweka yule simba mwenye mabawa na wanaweka yule Semiramis pamoja na mtoto wake Tamaz, sababu wote waliamini kabisa ile ndo uwakilishi halisi wa Mungu Baal, na alikuwa anaabudiwa. Sasa kumbuka, siku hizo Babeli ndio ilikuwa dola. Kwa hiyo popote ambapo Babeli walienda, walibeba Mungu wao na kuhubiri Mungu wao kwa watu wengine. Sema amen. Na hivyo ndivyo gisi walivyosambaza huyo Mungu wao Baal mpaka akaingia mpaka Yerusalemu. Si mnakumbuka Yezebeli? Ni roho ile ile ambayo ilianza pale Babiloni Tukirudi nyuma kidogo, ndio maana niliambia yule dada ya kwamba yule mke wa Ham aliingia ndani ya safina akiwa na ujauzito wa mtu fulani pale ambapo walipokuwa, sababu yule Ham asingezaa Kush, na kwa Kush kutoke Nimrod. Hapana, hapana, yaani isingewezekana. Ilitukia kwa njia moja au nyingine kwa sababu hiyo, na hiyo ikaleta fujo kubwa na ikaleta matatizo mazito na ikaleta vurugu, na shetani akapita hapo. Shetani akapenyeza, akaingia, akaharibu kila kitu. Nafikiri mmeelewa pia wapi imetoka Christmas tree. Kwa hiyo don't put Christmas tree. Father Christmas nilikuwa pia nimeandaa historia ya Father Christmas ili kwamba niwaeleze huyo Father Christmas ambayo ilianza kabla ya Mtakatifu Nicholas. Father Christmas haikuanza kwa Mtakatifu Nicholas kama wengi wanavyodhani. Mtakatifu Nicholas, yani ile swala la kupana zawadi ambalo lilikuja kuhalalishwa na kampuni ya Coca-Cola ili kuweka ile rangi nyekundu na nyeupe, lile swala lilianza pia huko huko wakati wa Nimrodi katika hiyo nchi ya Babeli. Yaani haya mambo yote yalianza hapo. Sema amen. Ambapo hiyo hiyo 25 ikawa inasherekewa kama sikukuu ya watoto. Kwa nini? Kwa sababu yule Tamaz ambaye ni mfalme alikuwa mtoto wa Semiramis. Kwa hiyo ikawa inasherekewa kama sikukuu ya watoto kwa upande huo. Ikawa inasherekea kama sikukuu ya kupana zawadi. Kwa nini? Kwa sababu ni kuzaliwa kwa mfalme Tamaz au mfalme Jua. Na ni huko ambapo baadhi ya watu, kuna watu wawili ambao pia waligia mila hiyo kabla haijafika kwa Mtakatifu Nicholas wa Wakatolika, ile swala la kupana zawadi. Sasa ile rangi nyekundu na nyeupe imekuja sasa kuhalalishwa na kampuni ya Coca-Cola ambayo ni moja miongoni mwa kampuni za kishetani. Sema amen. Kwa hiyo hili swala nzima, huu mchakato mzima wa Christmas na mambo yote yanayofanyika katika wakati wa Christmas ni mambo ya kishetani mwanzo mwisho. Sema amen. Hebu niulize sasa, rangi nyeupe na nyekundu ina uhusiano gani na kuzaliwa kwa Yesu? Uhusiano gani? Haina uhusiano wowote, isipokuwa tu ni yale yale maabudu. Jamani, nataka nifanye saa moja ila naona muda unanisonga. Nawapa tu historia ya kwanza, alafu muda ukiwepo nitasoma baadaye. Hili swala likaingia katika kanisa Katoliki. Kama mnavyojua, kanisa Katoliki ndio kiti cha enzi cha mwenyewe shetani, sababu lilikuja linashuka hivyo katika tawala tofauti. Baada ya lilianza katika utawala wa Babiloni ambao ulianza mwaka wa 605 hadi mwaka wa 539 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Likaingia katika utawala wa Wamedi na Wapersi ambao ulianza mwaka wa 539 mpaka mwaka 331 katika utawala wao. Wakaendelea na wakabadili jina la huyu mungu kuliko kumuita Tamaris, wakaanza kumuita Mitra. Huyu Mitra ndiyo mungu yule yule wa kike, yani mungu wa kike na mtoto wake, wakawa wanamuita mungu jua. Ila upande mwingine Waislamu wanamuita mwezi na nyota, yani mama na mtoto. Ni yule yule tu huyo mama na mtoto, si mwingine ni Semiramis na Tamaz. Hilo nimeshasema jamani, mama na mtoto ni Semiramis na Tamaz, ndio ule jua na kale kamwezi kao. Hapa niko mwanzo, hapa niko mbali sana, hapa mwanzo kabisa kule wa historia. Ndio huyu huyu ambaye mnaona leo, ambaye Maria na Yesu wao ambao wanaweka Wakatolika. Yule sio Maria mama wa Yesu.
Yule ni Marie Margwei. Okay, tusiende huko, tutafika huko baadaye. Mfalme katika moja ya miji ya giza, tawala za anga. Nimeona Jackton ameanza kuposti shuhuda ya Pastor Jonas. Ile shuhuda ni nzito ile. Jamani, nendeni kwenye Promova TV mkaangalie ule ushuhuda wa Pastor Jonas. Ni ushuhuda mzito sana, mimi nimeupenda, nimeufuatilia ule mwanzo mpaka mwisho. Nimeona Jackton ameuposti kwenye Promova TV. Ni ushuhuda mkali ule. Sijui kama atutranslate vipi. Nitaambia Jackton, niambie Jonas tuje naye wakati mmoja huko Tanzania naye pia. Kwa hiyo ilipotoka katika utawala wa Wapersi na Wamedi ikaingia katika utawala wa Wagriki. Wagriki wakaendelea na desturi ile ile, ikaingia mpaka katika utawala wa Rumi. Warumi na wao wanakutaniwa tu na huyo huyo mungu wao, wakachukua sasa huyo mungu jua. Sema amen. Wakaanza pia kuabudu mungu jua. Sol Invictus, mungu jua, jua mshindaji, jua asiyeshindwa. Ndio hivyo tu. Yaani kifupi cha haya mambo yote, ijalishi kwamba anaweza akawe na sanamu tofauti na picha tofauti za kumwakilisha, lakini huyu si mwingine, ni mungu jua ndiye ambaye anaabudiwa hapa. Hiyo ndiyo historia ambayo ninawapa, hakuna kitu kingine, ni mungu jua. Na ndio maana mpaka wakabadili kalenda kwa sababu tu ya kutafuta huyo mungu wao jua tariki za kuabudiwa. Yesu hakuzaliwa tariki 25 mwezi wa Disemba, hapana. Na kulingana na hii kalenda tulio nayo sasa, kwa kalenda tulio nayo sasa, Yesu hakuzaliwa mwaka zero, kwa sababu kwenye kalenda zote hakuna mwaka zero. Kalenda zimeishia kwa mwaka mweze na e. Hapo pia kutanitatiza katika Kiswahili, sababu zamani walikuwa wanahesabu kinyumenyume. Kwa hiyo kuna mahali walianza ti mpaka wakaanza kufikia moja, ndo mwisho. Hiyo kwa Kifaransa wanaita mweze. Kwa hiyo walipofikia moja mwisho, wakaanza tena kuhesabu moja kupanda juu. Tutarudi huko baadaye. Sema amen. Ndio maana katika kanisa Katoliki unaona picha zote za papa ni katika hali ya mviringo. Ile si kingine, ni kuwakilisha mungu jua. Basi kuna misalaba yake yeye papa ambayo ni ya kimviringo mviringo, si kingine, ni kuwakilisha mungu jua. Ukaristia wao wa Katolika ni wa mviringo, si kingine, ni kuwakilisha mungu jua. Baadhi ya majengo yao, angalia pale kwenye lile kanisa lao kubwa Vatikano, kuna kitu cha mviringo kikubwa hivi, si kingine, ni kuwakilisha mungu jua. Kwani mikate ya Yesu ya kula mezi ilikuwa ya mviringo hivi? Si Yesu alivunja hivi, alivunja hivi, ikavunjika be be be. Yesu hakuchorachora kitu ka mviringo. Sasa hebu jiulize, kwa nini wao wanachora kale ka kitu ka mviringo? Kwa nini kawe ka mviringo ambapo Yesu alivunja tu hivi? Kale ka mviringo kale ka Ukaristia ni kuwakilisha mungu jua, hakuna kingine pale. Papa ana msalaba hivi ambao ni wa mungu jua. Hata Yesu wao ni Yesu wa mungu jua, sababu utaona Yesu hivi, lakini huku nyuma kuna kitu kinamzunguka. Huku nyuma huku utakuta kuna kitu kinamzunguka kama vile jua. Nakosa tu hiyo picha, ningewawekea hayo hapa. Kuna picha ambayo papa ana msalaba ambao ni kuna kitu cha mviringo hivi, alafu kimetoatoa kama mishale mishale hivi. Mungu jua. Kwa hiyo yao yote ni ya mungu jua. Kwa hiyo wapapa wakaingiza zile zile tariki 25 Disemba za kusherekea mungu jua, wakaziingiza kwamba ni za kusherekea Yesu, lakini kiuhalisia wa mambo hiyo tariki siyo tariki ya kusherekea Yesu Kristo. Hapana, ni uongo, ni uongo, uongo kabisa 100%. Yesu Kristo hakuzaliwa tariki 25. Hapana, ni uongo kabisa kabisa. Sasa turuke haraka hapa, ila leo nitajitahidi tu nieneze saa moja. Nitakapofika saa moja nitakata. Nafikiri hapa najaribu kuongea Kuhusu Christmas. Mjue jinsi gani Christmas ni ya uongo. Nitawapa historia zaidi, ila nikipata muda mwishowe nitasoma. Kwenye kalenda ya Julius, calendrier Julien, ya kwa Kifaransa tunaita hivyo, ambapo walikuwa wakihesabu kinyume nyume. Kwanza nikwambie kalenda imebadilika mara nyingi tofauti mpaka kufika leo, ila nakupa tu hii ya mwisho ambayo itatusaidia kujua haswa jinsi gani Wakatoliki walivyoharibu mambo, walivyoharibu wakabadili majira na nyakati mpaka wakaingiza hiyo Sunday. Sio kweli ile Sunday, it's not true. Sio ile Sunday ndiyo siku ya Sabato, hapana. Ndio maana mimi niliambiaga watu hivi, sisi hatuingii kanisani Sunday kwa sababu ni siku ya Sabato, hapana. Hatuamini hivyo kwamba hii Sunday ndio siku ya kwanza ya juma, hapana. Si yenyewe inaitwa Jumapili? Sisi tunaamini Sunday ndiyo siku ambayo Yesu alifufuka. Kwa hiyo tunaingia ile Sunday kwa sababu ni Yesu alifufuka ile siku ambayo inaitwa Sunday. Ila hatuingia hiyo sababu ni Sunday. So unajua Sunday, Sunday, the day of the sun, siku ya jua, inaandikwa hivyo kabisa, Sunday, Sunday. Na hiyo ni kweli, lakini sasa Mungu wetu yuko zaidi ya sun, ya Mungu sun. Sasa sisi tunasherekea zile sherehe kwa sababu ndio siku ambayo Yesu Kristo wetu alifufuka. Ndio maana tunaingia Sunday. Kwa mfano sisi kanisani kwetu tunaingia mara 4 kwa wiki. Tunaingia Wednesday, tunaingia Friday, tunaingia Saturday na tunaingia Sunday. 4 times a week. Ndio maana tuko busy sana. Ukinitafuta kwenye simu wakati mwingine kunipata ni vigumu. It's because tuko busy na kazi ya Mungu, tunaingia kanisani mara 4 kwa wiki. Kwa hiyo mpaka tunafika tu tunaingia hii Jumapili, hatuingii Jumapili because it's the Sunday, no. Tunaingia Jumapili because ndio siku ambayo Mungu alifufuka. Ndio siku ambayo Yesu alishinda mauti, ndio maana tunaingia hii Jumapili. Mnasikia ndugu zangu washika Sabato? Kuna rafiki yangu mmoja sana hivi shika Sabato, ananiuliza sana hayo maswali. Ati kwa nini mnaingia Sunday? Alafu ni wengi, sio mmoja. Rafiki yangu mshika Sabato, tunaingia Sunday kwa sababu ndio siku ambayo Yesu alifufuka, sio kwa sababu ni Sunday, sio kwa sababu ni siku ya Mungu jua, hapana. Ni sababu ndio siku ambayo Yesu alifufuka. Na kitu kingine, rafiki yangu mshika Sabato, Bwana wa Sabato alishakuja, ni Yesu. Nimemwambia rafiki yangu mshika Sabato, kuna siku nitakuja nikujibu vizuri. Utajikuta hata na wewe Sabato yenyewe hauiheshimu. Hauheshimu mwendo wa Sabato, hauheshimu taratibu za Sabato. Sabato ina mambo yake hiyo. Lakini basi achana kwanza hilo la Sabato. Kwa hiyo nilikuwa nikieleza hilo siku hiyo Sunday ambayo si huingia kanisani. Hatuingii kwa sababu ni siku ya Mungu jua. Hapana. Tunaingia kwa sababu ndio siku ambayo Yesu alifufuka. Ndiyo maana mnaona wapagani pia wanasherekea na Wakristu pia wanasherekea. Wakristu wanaosherekea hiyo Christmas ni Wakristu watoto wake makahaba, watoto wa mama yao, kanisa kuu Katoliki. Kanisa Katoliki ndio mama yao. Lakini wale ambao wakutokana na huyo Katoliki hawasherekei hiyo tariki. Hapana. Ni tariki ya shetani kabisa, ni watariki mbaya ya shetani. Yaani Mkristo hapaswi kusherekea hiyo. Ukisherekea hiyo unaabudu shetani. Yaani ukisherekea Christmas unaabudu shetani. Narudilia, ukisherekea Christmas unaabudu Mungu jua.
Unaabudu Mitra, unaabudu Sol Invictus, unaabudu Baal, unaabudu Tamaz. Hivi mnaelewa zamani? Unaabudu yule, unaabudu Semiramis, unaabudu mungu wa Nimrod. Ukisherekea hiyo, watu wameingia tumo bila kujua. Lakini huo ndio ukweli halisi wa hayo mambo ya Christmas. Sio jambo la Kikristo, ni jambo la kipagani, na hapo ndio mwanzo wake. Nabaki na dakika 5. Na wamebadili kalenda. Nilitaka nionyeshe tofauti kati ya calendrier Julien et calendrier Gregoire. Sababu huyu Gregoire ndiye ambaye alibadili kalenda mwaka wa 1588. Ndio aka update ile kalenda ya zamani kwa hii kalenda ya kisasa ya kuanza kuhesabu kwenda mbele, kalenda ya kiastronomiki ndo ambayo inaitwa kalenda ya Kigregoire, kalenda ya Kirumi. Sasa katika hiyo kalenda ya Kirumi ya Kigregoire ndiko ambako wanasema kwamba Yesu alizaliwa mwaka wa kwanza, sababu inahesabiwa kuanza mwaka wa kwanza kushuka, ambapo si kweli. Yesu hawezi kuwa alizaliwa huo mwaka wa kwanza. Kwa nini si kweli? Ndio hapo sasa ningeanza kusoma. Lakini nitawapa tu basi vesi mkasome hata nyumbani wenyewe. Mathayo sura ya 2 mstari wa 14 hadi 15. Jamani, samahani kidogo nisome. Naona nitapitisha lisali moja. Naomba mnisamee. Watu wanasema kwamba ninafanya sermoni ndefu. Mtumishi unafanya sermoni ndefu ndefu, huu unafanya sermoni fupi. Hii ikiwa ndefu wakati mwingine tunasikiliza mpaka tunachoka. Hey, sasa jamani, sisi tumezoea kuhubiri masaa 4. Kwa hiyo hapa hivi napohubiri lisali moja dakika 30, kwangu mimi naona kama vile ni fupi. Sasa nyinyi mnaona kama vile ni ndefu. Sasa hapo ndo shida sasa. Sasa mimi nakumbuka wakati mmoja nimealikwa kwenye msiba mmoja, nikahubiri saa 2 dakika 45. Na watu wako kimya wanasikiliza tu. Rafiki yangu akaja akaniambia, bwana umekawa, umefanya saa 2 dakika 40. Nikamwambia samahani, mimi nilikuwa nafikiri kwamba ndo naanza sasa. Okay, hebu tusome hapo basi, tusome hapo haraka haraka. Mathayo sura ya 2, tunaanza kwenye mstari wa 14. Inasema hivi: akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema. Okay, huyu ni Yusufu, amechukua mtoto Yesu ambaye bado amezaliwa, ameenda naye mpaka Misri kukimbia hadi alipofariki Herode. Yaani, sababu sote tunajua Herode alifariki mwaka wa kwanza wa kalenda ya Julius. Sawa? Calendrier Julien, yani l'an premier du calendrier Julien. Tunajua hivyo kulingana na maandiko. Sasa Yesu ina maana Yesu alizaliwa wakati wa utawala wa mfalme Herode, na Herode alifariki mwaka mmoja wa kalenda ya Julius. So ina maana kufikia hadi mwaka moja, yani ane mweze. Hapo sasa Kiswahili kinanishinda kusema mweze. Sijui mweze nitasemaje. Yani ane, yani mwaka wa kwanza wa kalenda ya Julius ndo ambao Herode alizaliwa, ndo maana Herode alifariki. Ina maana Yesu alizaliwa ava mweze kulingana na maandiko. Sema amen. Sababu si Herode huyo amefariki na akaenda Misri, na wale watu wenye akili, wale watu wa Kushi, wale waliokuja kumtazama Yesu, wale hawakukuta Yesu ni mtoto mchanga kwenye kitanda. Hapana, walikuta Yesu ni katoto tayari kana hata mwaka mmoja hivi. Hata mwaka mmoja hivi. Haleluya, haleluya. Hapa ndo mambo yanaanza sasa. Sasa kulingana na baadhi ya wanahistoria, saa zinaisha. Ezibase, Augustino na wengine kadhalika, wao walionyesha kinagaubaga ya kwamba yawezekana Yesu alizaliwa mwaka wa pili au wa tatu wa kalenda ya Julius.
Sababu huyu Herode mkubwa, Herode le Grand, alikuwa mtawala mpaka mwaka wa mwezi. Na wakati kwenye hii kalenda hakuna année zero, hakuna mwaka sifuri. Yaani ni kutoka kwa hii mwezi unaingia kwa plus 1. Hapo nachanganya na Kifaransa. Kifupi ni kwamba Yesu hakuzaliwa mwaka wa kwanza kama wanavyosema Wakatoliki. Ndio maana hii kalenda tulio nayo, kalenda ya Kikatoliki ya sasa, ni kalenda ambayo imevurugana kabisa. Hawakuanza kuhesabu vizuri. Hawakuhesabu vizuri. Kuna karibia miaka 3 hapa au miwili ambao wamechanganya. Kuna karibia miaka 3 au miwili ambao wamechanganya swala la mwaka hilo. Pia swala la mwezi, Yesu hakuzaliwa Disemba. Tukiingia katika masuala ya Yohana Mbatizaji, sababu tukipata tariki za kuzaliwa za Yohana Mbatizaji ndio tungepata vizuri tariki za kuzaliwa za Yesu, sababu tutajua Yohana Mbatizaji na Yesu wametofautiana miezi 6. Sasa tukianza hilo hapo tutachukua muda mrefu. Itachukua muda mrefu, na pili itaomba niwe na ubao ili niwe naandika na chaki ili mwe mnaelewa vizuri. Lakini wacha tu nikaeleza haraka haraka. Wakati Yesu anazaliwa porini kulikuwa wachunga kondoo ambao walikuwa wanachunga kondoo porini, ambao malaika alikwenda kuwaambia habari kulingana na kitabu cha Mathayo. Si mnajua hivyo? Na kama wachunga kondoo walikuwa porini ambao waliambiliwa na malaika habari kwamba kumezaliwa mtoto, ina maana haikuwa mwezi wa 12. Kwa nini? Kwa sababu mwezi wa 12 kuna baridi nyingi sana Ulaya. Wachunga kondoo hawawezi wakakae usiku porini na vifugo nje, haiwezekani. Amen, amen. Mimi nashangaa, kuna kitu hapa kinanishangaza jamani. Kila mara nikianza kuhubiri kuna kuja kuku hapa, jogoo anawika. Hii sijaelewa kama ni nini. Nafikiri tena mnamsikia akiwika hapo. Yaani nikianza kuhubiri tu naona jogoo anakuja hapa anawika, anawika, baadaye anaenda. Msikilize vizuri katika ndo huyo tena. Mfuate vizuri katika mahubiri yangu yote mtasikia huyo jogoo anawika. Sasa huyo jogoo ananishangaza. Sababu huko niko chini kabisa ya gorofa ndiko ambako nahubiri kukimbia fujo za watoto, alafu naacha mlango wazi. Sasa nikianza kuhubiri tu huyo jogoo anakuja anawika. Haya, manabii mtaniambia mimi sio nabii. Kwa hiyo ndo hivyo. Swala ni kwamba kama ilikuwa mwezi wa 12 ambao Yesu alikuwa amezaliwa, wachunga kondoo wasingekuwa nje wakichunga kondoo zao, sababu wakati huo kuna baridi. Ona hivi tariki, hebu walio Ulaya tuambieni vipi huko baridi si ni nyingi sana? Wachunga kondoo wanaweza wakakaa nje kweli kuchunga kondoo? Kwa hiyo hapana, Yesu hakuzaliwa mwezi wa 12. Yesu hakuzaliwa mwezi wa 12. Ni mambo ya uongo. Ila ni kweli Yesu alizaliwa. That we know. Yesu alizaliwa. Na zaidi ya hapo, Yesu hajatuambia tusherekee kuzaliwa kwake. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Yesu hakutuambia hivyo. Hakutuambia tusherekee kuzaliwa kwake. Huyo jogoo bado anawika tu. Yesu hakutuambia tusherekee kuzaliwa kwake. Na la mwisho ni kwamba naona saa zangu zimekwisha kabisa. La mwisho ni kwamba Christmas sio sikukuu ya Wakristo. Yaani hiyo ni sikukuu mbaya ya shetani. Ni kusherekea Mungu jua. Ni kusherekea Mungu jua. Kwa hiyo Mkristo yoyote hastahili kuamini kwamba Yesu alizaliwa tariki 25 Disemba. Hapana. Jamani, wacha niishie hapa. Imeenea tayari saa 1:04. Nafikiri hata kama sikusoma ile nimewapa vesi, na hiyo tayari inatosha kwa wale ambao ni wa Mungu ambao wana haja ya kufuatilia. Asanteni sana. Asanteni, ambieni wengine wote wasisherekee hizo tariki, ni tariki za Mungu shetani, hazituhusu sisi wa Kristo. Hatuna uhusiano wowote na tariki hizo. Asanteni, asanteni na kwaherini. Tutaonana baadaye katika Back to the Original Gospel.